Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Medikea. Leo tuongelee upungufu wa nguvu za kiume, yaani sababu zinazosababisha upungufu wa nguvu za kiume pamoja na dalili zake. Upungufu wa nguvu za kiume hii inaweza ikaonekana pale ambapo mtu anahitaji juhudi kubwa sana kusimuliwa ili aweze kushiriki kwenye kujamiana, kukutana na mwenza wake, au anashindwa kabisa kuweza kusisimuliwa ili kuweza kushiriki. Anapokuwa anapata dalili za namna hiyo, au inamchukua muda mrefu sana kusimuliwa, au pale anaposisimuka hakai muda mrefu ananywea tena. Hiyo hali inaweza, hizo ni dalili ambazo zinaambatana na upungufu wa nguvu za kiume, na kwa lugha ya kitaalamu tunaita erectile dysfunction. Sasa sababu zake ni zipi? Nitaziainisha sababu zake, tuziweke sababu kwenye sehemu nne. Sababu ya kwanza ni sababu za kihomoni. Zinaweza sababu za kihomoni, upungufu wa homoni kadhaa. Kuna homoni za tezi za thyroid, inaweza kuwa kuna upungufu wa hizo homoni au upungufu wa homoni za nguvu, homoni za kiume za testosterone. Hiyo ni sababu ya kwanza. Of course kuna tiba yake. Sababu ya pili ni shida au magonjwa yanayoathiri mishipa ya damu inayopelekea damu kwenye nguvu, kwenye uume. Kwa hiyo magonjwa hayo yanaweza yakawa, nitayaorodhesha hapo mbele, ila magonjwa yanayoathiri mishipa ya damu huwa ni sababu moja kubwa sana kwa watu kuwa na upungufu wa nguvu za kiume. Ni sababu kubwa sana kuliko sababu zingine, pengine kuliko sababu zingine zote. Sababu ya tatu ni sababu zinazoathiri mishipa ya fahamu au neva. Hii inaweza ikawa labda mtu anapopata shida kwenye uti wa mgongo, labda mkandamizo, au anapokuwa amepata stroke, au anapokuwa amefanyiwa, amevunjika kwenye eneo la nyonga akafanyiwa upasuaji wa namna hiyo, au alipata majeraha kwenye kibofu akafanyiwa upasuaji kwenye eneo hilo, huwa inaweza ikapelekea shida ya upungufu wa nguvu za kiume au dalili hizo kujitokeza kwa sababu ya hizo shida zinazoambatana, au pia magonjwa yanayoathiri pia neva zinazozuia mawasiliano kati ya ubongo na neva zinazosisimua sehemu za siri au uume. Hizo pia zina sababu zinaweza kusababisha dalili hizo upungufu wa nguvu za kiume. Na sababu ya nne ni kwa mfano matumizi ya vitu vifuatavyo. Kwa mfano dawa za kulevya au dawa zote zinazolevya, inaweza ikawa ni pombe, sigara au zile zenye nicotine, au ikawa ni dawa hata za maumivu. Kuna baadhi ya dawa za maumivu, dawa za maumivu makali, kuna dawa kali za maumivu huwa pia zina tabia ya kulevya, huwa pia zikitumika bila kufuata ushauri wa daktari, pia zina athari za kuathiri nguvu ya kiume. Kwa hiyo magonjwa, labda nikuorodheshe magonjwa kadhaa zinazoweza kuathiri mishipa ya neva au hata zinazoweza kusababisha mishipa ya damu kuathirika na kufanya upungufu wa kiume utokee. Sababu zifuatazo. Kwa mfano kisukari, na kisukari inaweza ikawa na hatari ya kuathiri mishipa ya neva, shinikizo la damu au kwa lugha nyingine high blood pressure, pressure kuwa juu. Sababu nyingine ugonjwa sugu wa figo, ugonjwa wa kifafa, magonjwa hayo yote au hata pia upungufu wa homoni kama nilivyokuwa nimesema hapo awali. Sababu zote hizi zinaweza zikapelekea mtu kuwa na kuweza kuishia na athari za upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo ukiweza kuwa mtu unayefanya mazoezi, ukiweza kuwa mtu ambaye hauli vyakula vyenye mafuta sana au kula kupunguza kula wanga kwa kiasi. Na kuna video fulani tuliposti hapo awali ambayo tuliongelea kuhusu namna ya kuweza kuepukana na athari za zilizosababisha nguvu za kiume kupungua.
Tulielezea kwa kina kidogo kuhusu vitu unavyoweza kuvifanya kuweza kuepuka. Yeah. Unaweza ukaiona hapo, itakuweka kwenye link yake hapo chini ukaiangalia, ambapo of course tutaongelea vitu mbalimbali, nisirudie tena kwenye video hii. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali, kuna hizo sababu ambazo zinasababisha upungufu wa nguvu za kiume na dalili zake ni kama hizo. Huwa mara nyingi dalili hizi zinapoweza kujitokeza, wanaume wengi huwa wanasita sana kwenda kufuata ushauri wa daktari kupata tiba kutoka kwa mtaalamu wa afya. Wanatumia tu dawa wenyewe. Na nikupe angalizo kidogo, kwa dawa ambazo ukizitumia bila kupata ushauri wa daktari huwa zina hatari zake pia. Unaweza ukajikuta kwa muda huo zinakufaidia, ila ukizitumia bila kufuata maangalizo na mwongozo wa daktari au mtaalamu wa afya, unaweza ukajikuta kwamba unapata athari zingine mbaya zaidi. Kwa mfano, dawa hizo hazitakiwi kutolewa kwenye watu wenye magonjwa mengine tayari. Kwa mfano kama magonjwa ya moyo, kumpa mtu dawa za namna hizo inaweza kapelekea hatari zingine zaidi, pamoja na mambo mengine mengi. Kwa hiyo ukitaka kuweza kupata huduma stahiki, huduma ya afya, huduma bora, kuweza kujitibia hali hiyo, unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba iliyopo hapo chini. Lakini pia unaweza ukapakua application yetu inayopatikana Google Play Store. Ukaweza ku video chat au kubook appointment na daktari au ukapata huduma hapo nyumbani, au ukaja sisi tunapatikana hapa stendi ya mabasi nyuma ya Misuma Hotel, stendi ya mabasi Makumbusho. Ukaja ukapatikana hapo kuonana na daktari ukapata tiba stahiki. Kwa hiyo karibuni sana kuweza kupata tiba stahiki na ukajiepusha pamoja na hatari zingine mbaya zaidi. Karibuni sana.